Hakuna kura hapa, hakuna kura hapa. Watu wetu sisi, unajua hao wengine wanaongea lugha ya kitaifa, si ndio? Mimi naongea lugha ya mkoa wa Magharibi. Sisi ni jamii namba 2 katika taifa la Kenya, na sisi tumekubali hata jamii ndogo imetupita, si ndio? Wamekuwa marais miaka nenda miaka rudi. Watu wetu Mwenyezi Mungu ametuagania wakati huu. Wakati huu ni wakati wetu. Na mimi naomba Mheshimiwa Oparanya. Oparanya alitembea vizuri sana na Michael kijana Wamalwa, si ndio? Akamshika mkono, akamwingiza bunge, akakuwa waziri, amekuwa gavana, amekuwa waziri tena, si ndio? Sisi tumekuwa na manaibu wa president, tumekuwa na Musalia Mudavadi, tumekuwa na Moody Awori, tumekuwa na Wamalwa kijana. Hii kiti ambayo wanamdanganyia atakuwa running mate wa Ruto, wanataka kugawa kura zetu. Mimi naambiwa ndugu yetu Oparanya, usikubali, usikubali kugawanya jamii yetu, si ndio? Huyu Sifuna anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Watu wetu, siasa ya Kenya inapangwa kimikoa. Lazima kila mtu akuwe na nyumbani ndiye aende kwa meza, si ndio? Na sisi Waluhya headquarter yetu ni Kakamega. Kakamega lazima muonyeshe direction, ama namna gani? Ama mnayumba yumba? Mnayumba yumba? Wanasema tutapiga kura alafu waibe kura. Tukikuwa hapa Sabatia, ningependa kuhakikishia ya kwamba kila kura ambayo mtapiga hakuna kuiba kura. Tuko pamoja. Komando akikuwa mbele, kura itaibwa kweli? Itaibwa kweli? Siku hiyo mjitokeze kwa wingi, tupige kura na tuchunge kura. Jambo la mwisho, iko budget imewekwa, budget ya kuja kununua nyinyi. Wameanza na kuita watu State House. Watu wetu wakileta pesa, kuleni pesa. Tumeelewana? Maana wametuletea umaskini ya kupangwa, pesa ikiletwa tukule pesa. Tumeelewana? Lakini wapate wa kura pigia nani? Kura tunapigia nani? Harambee! Harambee! Mimi nataka tufunge. Tufunge, si ndio? Nataka tufunge, tufukuze mapepo ama namna gani? Haya, funga, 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 funga. Huko nyuma kwa maduka bwana, funga, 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 funga. Nikisema kitu mnasema tawe, si ndio? Haya, funga, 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 funga. Ukabila! Ukabila! Chuki! Mapendeleo! ODM! ODM! UDA! UDA! Ford Kenya! Ford Kenya! Wetangula! Mudavadi! Oparanya! Ruto! Ruto! Bloody fucking!
Thank you. Haya. Haya, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Godfrey Osotsi.
Haya. Haya, harambee! Hamsemi vizuri. Harambee! Asanti sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, jirani wenyu hapa Vihiga, senator wa Vihiga na pia incoming governor wa Vihiga County. Watu wa Butere, wacha niwaambie, jana usiku niliambiwa kwamba ati tusikuje hapa kwa sababu hapa ati nyinyi ni watu wa Ruto na Oburu. Hiyo ni ukweli kweli? Hebu nione kwa mkono. Sasa munisikize vizuri, Waluhya wa Butere. Unajua mimi na Sifuna tulikuwa ndani ya hiyo chama cha machungwa. Wakaanza wakafukuza mimi, Wakafukuza Sifuna, hatuna chochote kule. Na sasa ni kwa sababu sisi tulikuwa tunateta kwamba chama cha ODM kimeuziwa Ruto. Sasa chama cha ODM kimebaki ni chama ambacho maovu yote inafanyika Kenya, hao ndio wanasaidia Ruto kufanya. Sisi tumeondoka huko, lakini ningependa kuomba rafiki yangu, mzee wangu, baba yangu wa kisiasa, Mzee Oparanya. Waluhya tukitabika, hatuwezi tukachukua matabiko tukule tena. Ukitabika, unatabika, unatupiliwa huko kwa choo. Kwa hivyo tunakuomba, kijana wako amesimama, wewe ndio wa kwanza kushika yeye mkono. Mnakubaliana na mimi? Ya pili, sisi tunakataa Ruto kwa sababu elimu yetu imeharibika, afya yetu imeharibika, uchumi wetu imeharibika, bei ya kila kitu imepanda juu. Lakini Ruto anatembea akituambia sasa tusahau shida zake zote, ati anatupatia mpango ya 2060. Mnakubali mpango wa 2060? Sisi tunasema ukienda Vihiga wanasema one term, ukienda Bungoma wanasema one term, ukienda Trans Nzoia wanasema one term, ukienda Busia tulikuwa huko jana wanasema one term, na hapa Butere mnasema aje? Mnasema aje? Ya mwisho, sisi jamii ya Waluhya, kama iko wakati ambao tumepata kiongozi mchanga akili mingi ambaye anaweza tupeleka mbele ni wakati huu, kupitia kwa Edwin Watenya Sifuna. Ninawaomba, uwe kijana, uwe mzee, uwe mama, sisi wote tukue nyuma ya Edwin Watenya Sifuna. Asanteni sana, Mungu awabariki. Harambee! Harambee! Sasa wacha nikaribishe kijana yenyu hapa, machachari, kijana yenyu hapa ambaye sasa atachukua kazi ya Khalwale akiwa gavana, anakuwa seneta. Kijana wetu Dr. Lishenga.
Haya, haya, asante, asante DJ. Sabatia oye! Sabatia oye! Harambee! Harambee! Sasa mimi ndiyo kijana yenyu Daktari Brayo Lishenga, si ndio? Mimi ni mtoto ya hapa Butere, mnajua nyumbani yangu boma iko hapa Imanga, si ndio? Tulikaa chini na Daktari Boni Khalwale, nikamwambia rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya Edwin Watenya Sifuna lazima afike Sabatia. Hiyo iko sawa ama iko sawa? Sasa nataka kupatiana ripoti ya watu wangu wa Butere kwa rais mtarajiwa Edwin Watenya Sifuna, si ndio? Niseme nisiseme? Rais mtarajiwa, rais wa sita, hawa watu wa Butere wananiambia hii kitu ya sha, she, shi, sho, shu ni mzigo kwa wananchi wa kawaida, si ndio? Hawa kina mama wa Butere wananiambia hapo nyuma walikuwa wanaenda hospitali na kitambulisho peke yake, wanajifungua, wanapata mtoto, wanaenda nyumbani. William Samoei Ruto ambaye ameondoa Linda Mama, ambaye amefanya wamama wetu wamefungia ndani ya hospitali. Watu wa Sabatia wameniambia niambie William Samoei Ruto na nikuambie rais wa sita, ukiwa hapa wamama wa Sabatia wanasema William Samoei Ruto one term. Ama namna gani? Jambo la pili, mimi ni kijana ya Raila Amolo Odinga na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nataka kuongea kwa baba yangu Ambetsa Oparanya. Vile wewe ulinishika mkono ukanisaidia nikapata tiketi ya ODM, leo nataka pia wewe upenduke ushike Edwin Watenya Sifuna mkono akuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mwisho kabisa nikimalizia, Kuna wazee wanazeeka vibaya, na mimi najua nikiwa hapa Butere tuko karibu na Khwisero. Nataka kuongelesha mzee anaitwa Francis Atwoli. Nataka niseme kuhusu Francis Atwoli. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe. Mzee Francis Atwoli shenzi sana, shenzi sana. Wewe hauwezi sema ati kijana Mluhya hawezi kuwa rais kwa sababu hana pesa. Sisi watu wa Sabatia leo tutachangia Edwin Watenya Sifuna pesa akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na wewe Atwoli, mimi Lishenga nikikutana na wewe hapa Sabatia, nitaenda nyumba yangu Imanga, hiyo gold unavaa kwa shingo nitakuondoa, nitauza, tutapatia Sifuna pesa.